Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah wamemuua. Taarifa iliyochapishwa kwenye akaunti ya X ya IDF leo Jumamosi Septemba 28, 2024 imesema Hassan Nasrallah hataweza tena kutishia ulimwengu. Taarifa hiyo inafuatia mfululizo wa mashambulizi usiku kucha yaliyofanyika huko Beirut, Lebanon, ambayo Israel imesema yalikuwa yakimlenga Nasrallah na makamanda wengine wa Hezbollah. Mtandao wa shirika la habari la kimataifa la Uingereza BBC umedai kuwa Israel imetoa msimamo wa kuwa wanachama wengine waandamizi wa kundi hilo linaloungwa mkono na Iran wameuawa pamoja na Hassan Nasrallah, ikiwa ni pamoja na kamanda wa eneo la kusini la Hezbollah. IDF imesema ndege za kivita zilifanya shambulizi lililolenga katika makao makuu ya kati ya Hezbollah ambayo inadaiwa yapo chini ya ardhi ya jengo la makazi katika eneo la Dahi huko Beirut. Taarifa zaidi kuhusu tukio hilo zinadai kuwa shambulizi hilo limefanyika wakati makamanda waandamizi wa kundi hilo wakiendeleza shughuli zao kutoka kitongoji cha Dahi kusini mwa Beirut, ngome ya kundi hilo lenye silaha ambapo inapatikana. Ikumbukwe kuwa ni takribani wiki moja tu imepita ambapo kiongozi mwingine wa kundi hilo ambaye alijulikana kama Kamanda Ibrahim Aqil alihusika katika tukio la ushambulizi ya moja balozi za Marekani mwaka 1983, naye pia aliuawa na hawa hawa Israel. Hassan Nasrallah ni kiongozi mkubwa zaidi ambaye kwa sasa alikuwa anajulikana katika kundi hilo la Hezbollah. Katika wakati wa mwezi Julai mwaka huu 2024, kiongozi mwingine tena wa Hezbollah aliuawa. Ni mtiririko wa kudhoofisha kundi hili ambapo inategemewa kuwa baada ya matukio haya kufanyika huenda yakazua mgogoro mkubwa baina ya mataifa yanayounga mkono makundi haya, hasa taifa la Iran ambaye ni hasimu mkubwa sana wa kivita kwa Israel. Mgogoro huu huenda ukazua vita vingine vikubwa zaidi kwa masiku ya karibuni kama mashambulizi haya yataendelea au kama Iran itaamua kulipiza kisasi, lakini pia makundi mengine ya wapiganaji yakiamua kuungana kusaidia kundi hili la Hezbollah, huenda ikawa ni hali ya hatari na vita vikubwa baina ya makundi haya yakishirikiana na taifa la Iran pamoja kushambulia taifa la Israel.